Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni utengezaji wa kutengeza vitafunio ama snacks kwa jina lingine. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Upishi wa kwanza itakuwa ni kashata za nazi za raundi ama kwa jina lingine ladu za nazi. Mahitaji ya leo, utahitaji nazi vikombe vitatu. Nimetumia nazi ya pakiti ama unaweza kutumia nazi ya kawaida. Maziwa ya sona ambao ni sawa na maziwa mazito kikombe kimoja na nusu. Na utahitaji tena nazi kikombe nusu ambao tutatumia mwisho kabisa. Na mwishowe kabisa utahitaji rangi za vyakula. Nitatumia rangi ya machungwa, nyekundu pamoja na kijani, ama unaweza kutumia rangi zozote upendazo. Katika kibakuli chako ambacho kiko na nazi, utaanza na kuweka maziwa mazito katika nazi yako na utachanganya kila kitu vizuri mpaka ishikane. Mchanganyiko wako unatakikana ushikane kama hivi kiasi cha kwamba unaweza kufanya raundi. Ukishamaliza kuchanganya kila kitu, nitagawa mchanganyiko wangu mara 4 kama unavyoona katika video ili kuweka rangi tofauti. Nitaanza na kuweka rangi ya machungwa vitone viwili na nitachanganya kila kitu vizuri. Na mchanganyiko mwingine nitaweka rangi nyekundu vitone viwili, na nyingine nitaweka rangi ya kijani, na nyingine itabaki hivyo hivyo kuwa nyeupe. Na nishamaliza kuchanganya nazi zangu. Kama unavyoona katika video, niko na rangi ya kijani, ya machungwa, nyeupe pamoja na nyekundu, ama unaweza kuchagua rangi zozote upendazo. Alafu nitafanya shepu zangu za raundi. Nitapaka mafuta katika mkono ili iwe rahisi kuzungusha raundi zangu, na nitaanza na rangi ya nyeupe kufanya raundi ndogo ndogo huku nikifuatilia na rangi zingine. Ukishamaliza kuzungusha raundi yako, mwisho kabisa utaizungushia nazi kama unavyoona katika video. Utaendelea kushepu kashata zako za nazi mpaka umalizie. Na kashata zangu za raundi ziko tayari kama unavyoona katika video, na kisha nitazipaka chiche za nazi. Ukishamaliza kufanya raundi zako, mwisho kabisa utazipaka chiche za nazi kama unavyoona katika video, na kisha utazipanga katika sahani. Na kashata zangu za raundi ziko tayari kama unavyoona katika video. Ni tamu tamu sana ajabu, na enjoy kashata zako za nazi. Na upishi wa pili unaofuata itakuwa ni vikokoto ama kwa jina lingine vishanuo ama visheti. Mahitaji: utahitaji unga self-rising vikombe 2.5, maji ya kawaida kikombe kimoja, sukari vijiko 2 vya kula, yai moja, mafuta vijiko 4 ama 5 vya kula, maziwa ya unga vijiko 2 vya kula, iliki kijiko kimoja kidogo na chumvi kidogo sana. Katika bakuli lako utaweka vitu vyote vikavu. Utaanza na unga, maziwa ya unga, sukari, iliki na chumvi, na uchanganye kila kitu vizuri.
Fuatilia na yai moja na endelea kuchanganya, na kisha utaweka mafuta na uchanganye kila kitu vizuri. Na mwisho kabisa utaweka kikombe kimoja cha maji ya kawaida. Utaweka maji kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka unga wako ushikane na upate donge. Ukishapata donge kama hivi, utakanda unga wako mpaka ulainike, lakini usiwe mlaini sana. Ukishamaliza kukanda unga wako, utaugawa kwa vidonge vidogo vidogo kama hivi. Na kisha utashepu visheti vyako. Utachukua uma ama kishanuo kisafi kufanya shepu za kokotende. Utapaka mafuta kwa uma ili unga usishike kwa uma. Na kisha utachukua unga wako usambaze kwa uma kama unavyoona kwa video, na ukunje na uendelee hivyo hivyo na vidonge vingine mpaka umalizie. Na kokotende zangu ziko tayari kuchomwa kwa mafuta. Utaweka mafuta kwa karai, yawache yapate moto ila sio sana, ili kokotende ziive ndani vizuri, na kisha utatumbukiza kokotende zako kwa mafuta polepole pole, na uache zipikike mpaka ziive ndani vizuri na kupata rangi nzuri ya golden brown. Zichanganye vizuri na kijiko kama unavyoona katika video ili zipate rangi nzuri upande zote. Kokotende zako zikishaiva na kupata rangi nzuri ya golden brown, zitoe kwa mafuta na uweke katika kibakuli iliyo na tishu ili mafuta yatone kwa tishu. Alafu tutafanya shira. Katika sufuria yako ndogo utaweka kikombe kimoja cha sukari, maji kikombe nusu na iliki kijiko kimoja kidogo, na ukoroge kiasi na uache sukari ipikike mpaka inate. Shira yako inatakikana inate kama hivi, na shira yako iko tayari, epua na uweke kando. Alafu utachukua sufuria kubwa uweke katika moto wa kiasi, kisha utamimina kokotende zako na umimine shira yako, na kisha upepete mpaka shira ikauke na kokotende. Utaiwacha shira itokote kiasi, alafu upepete kama unavyoona katika video mpaka shira ikauke na kokotende. Kokotende zako zinatakikana ziwe kama hivi, na kisha mimina kwa kibakuli. Na kokotende zangu ziko tayari kama unavyoona katika video. Andaa kwa sahani na unaweza kutolea kwa chai ama kahawa na enjoy kokotende zako. Na upishi wa tatu unaofuata itakuwa ni barfi za maziwa ama kwa jina lingine labania za maziwa.
Katika sufuria ama pan ambayo haishiki chini utaweka maziwa kikombe nusu ambao ni sawa na mililita 125, na kisha utaweka samli safi kikombe robo na uchanganye kwa haraka. Fuatilia na maziwa ya unga vikombe viwili ambao ni sawa na gramu 195 na utachanganya kwa haraka. Kisha utaongeza tena maziwa kikombe nusu ili mchanganyiko wako uwe mwepesi.
Kwa jumla itakuwa nimeweka maziwa mililita 250. Mchanganyiko wako unatakikana uwe mwepesi kama hivi, na kisha utaweka iliki kiasi na rose water kijiko kimoja chakula na utachanganya vizuri. Alafu utaweka sukari robo tatu ya kikombe ambao ni sawa na gramu 150 na ukoroge kila kitu vizuri. Na kisha utawacha labania yako ipikike kwa moto mdogo mdogo ili isishike chini, na huku unakoroga usiachie mkono. Utaiwacha ipikike mpaka labania iwe nzito na ishikane kama hivi, ndipo labania yako itakuwa iko tayari. Utachukua chombo chako ama kibaraza ukipake mafuta ili labania isishike chini, na kisha utamimina labania yako ndani na utandaze vizuri. Usiitandaze labania yote katika chombo, uache nafasi kidogo ili baadaye iwe rahisi kuzitoa labania. Kisha nitaipamba labania yangu kwa kutumia almonds na pistachio kama unavyoona katika video. Alafu utazishape labania zako na kisha utaziweka katika friji ili zishikane vizuri. Na baada ya masaa barfi zako ziko tayari, na enjoy barfi zako.
Na upishi wa nne unaofuata itakuwa ni kashata za nazi.
Utatumia chombo ambacho hakishiki chini, kisha utaweka sukari kikombe kimoja, maji kikombe moja na robo, iliki kiasi na rangi ya ubuyu, nimetumia rangi nyekundu, utaweka kijiko kidogo nusu na utakoroga. Alafu nimeongeza vijiko 2.5 vyakula vya sukari, ila sio lazima. Nimeongeza kwangu mimi kwa sababu napenda sukari, na utakoroga na utawacha sukari itokote. Utaiwacha sukari ipikike mpaka ibaki kidogo na iwe inanata kama hivi. Na ikiwa tayari utaweka chicha za nazi. Nimeweka chicha za nazi vikombe 2 na utakoroga mpaka chicha za nazi zishikane. Imenichukua takribani dakika 4 ama 5 mpaka chicha zangu za nazi zikashikana. Kisha utapaka mafuta kwa sehemu ambayo utakayoweka kashata juu ili iwe rahisi kukata. Kisha utamimina kashata kwa sehemu uliyoipaka mafuta na uchanganye vizuri kama unavyoona katika video. Alafu utakata kashata zako kwa shape unayopenda, ama pia unaweza kufanya shape za raundi. Kisha utawacha kashata zikauke ili iwe rahisi kuzitoa katika kibaraza. Na kashata zangu za nazi ziko tayari na unaweza kuziweka katika container ili zihifadhike vizuri.
Na upishi wa tano unaofuata itakuwa ni labania za njugu tamu sana.
Katika upishi huu utahitaji njugu. Nimetumia njugu za pakiti ambazo zimekarangwa kabisa.
Na ikiwa utatumia njugu mbichi, hakikisha umezikaranga kwanza kwa moto na kisha utoe magamba ya njugu. Alafu utazisaga kwa blender kama hii, yani ni blender ya kusaga vitu vikavu. Nitaweka kidogo kidogo ili iwe rahisi na haraka kusaga njugu zangu, na ikiwa hauna blender utaziponda kwa kinu. Utahitaji sukari vikombe 2 ambao ni sawa na gramu 450, na kisha utahitaji njugu ambazo zimesaga gramu 700, iliki, vanila na maji vikombe 3 ambao ni sawa na mililita 700. Na kisha tutafanya shira. Katika sufuria utaweka vikombe 3 vya maji ambao ni sawa na mililita 700. Fuatilia na vikombe 2 vya sukari ambao ni sawa na gramu 450. Na kisha weka iliki kijiko kidogo kimoja na uache sukari tokote mpaka inate. Wakati sukari inapikika, katikati nikaweka vanila kijiko kimoja kidogo na utakoroga, na kisha wacha sukari iendelee kupikika. Imenichukua takribani dakika 20 ama 25 mpaka sukari yangu kuwa hivi. Na mwishowe kabisa utaweka karanga za njugu zilizosagwa gramu 700 na kisha changanya kwa haraka mpaka njugu zishikane na sukari. Utapika takribani dakika 5 mpaka mchanganyiko wako ushikane. Hakikisha usipike sana maana labania zitavunjika wakati wa kuzikata. Mchanganyiko wako unatakikana uwe mzito kama hivi wangu. Na kisha utapaka mafuta kwa sehemu ambayo utakayoweka labania. Na kisha mimina labania juu kwa sehemu uliopaka mafuta na utandaze kwa shepu ya duara ama mstatili kwa kutumia kifimbo ama kitu chochote ambacho unaweza kutandazia, lakini ukipaki mafuta ili kisishikane na labania. Na pia usitandaze sana ikawa nyembamba sana, maana labania zinapendeza zikiwa nene. Kisha utaweka alama ya kisu kwa saizi unayotaka na kisha utakata labania zako wakati zimekauka kabisa. Na labania zako za njugu ziko tayari. Weka kwa sahani na unaweza pia kuzihifadhi kwa container ili zikae kwa muda mrefu. Na enjoy labania zako kwa kikombe cha chai ama kahawa.
Na upishi wetu wa mwisho unaofuata itakuwa ni labania za maziwa kwa njia rahisi sana.
Mahitaji ya kufanya labania hizi: utahitaji vikombe 2 vya maji, unga wa maziwa vikombe 2, sukari kikombe kimoja na robo, iliki, tone la vanila na mafuta vijiko 3 vya kula. Kwanza weka maji na sukari kwa sufuria na uache itokote. Alafu utaweka iliki na vanila na ukoroge kiasi na uache maji yatokote mpaka sukari itakaponata. Yangu imechukua dakika 20 kuwa hivi. Sukari yako ikishanata, weka mafuta vijiko 3 vya kula na ukoroge kiasi. Alafu fuatilia na unga maziwa vikombe 2 na uchanganye kila kitu kwa haraka ili isishike chini. Koroga kwa dakika 2 ama 3 hivi mpaka itakapoanza shikana kama unavyoona kwa video. Utaweka mafuta kwa kibao ama kwa kibaraza, yani sehemu utakayomimina labania yako. Labania yangu nitaweka kwa kibaraza, alafu nitakanda na kifimbo changu cha chapati kama unavyoona kwa video, kwa shepu ya duara, alafu wacha zipoe ndio uweze kukata.
Ukishamaliza kukata labania zako, panga labania zako kwa sahani na labania zako ziko tayari. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mutaipenda. Ikiwa wewe ni mgeni katika channel yangu, usisahau kusubscribe hapo chini, kugonga like na kucomment ikiwa una swali lolote. Kwaherini.